Tunaendelea kushukuru kwa watu ambao wanaendelea kupenda neno la Mungu, tunajua ni wengi. Hebu muda huu tuongelee mada ambayo itatuambia hatua zinazomdhihirisha Mkristo aliye wa kweli. Hatua zinazomdhihirisha Mkristo aliye wa kweli ni ya kwamba kuna Wakristo wengi ambao wanadhihirika, wanakuwepo, lakini Mungu anapowaangalia anaangalia imani yao, anaangalia Ukristo wao ni Ukristo bandia, Ukristo usio wa kweli, Ukristo ulio mfano wa kujifananisha, kudhihirisha ya kwamba anaingia kanisani lakini yeye si Mkristo. Ni kusema ni Mkristo kwa mfano tu, kinyume nyume, lakini Bwana anapomwangalia mwenyewe anamtambua ya kwamba yeye si Mkristo. Kuna hatua ya kwanza itakayodhihirisha ya kwamba mtu ni Mkristo. Na Ukristo ulio halisi, ulio wa kweli, Ukristo ambao Mungu huwa anaishukuru ni Ukristo unaotangulia katika jamaa, katika jamaa yenu, mahali ambapo baba na mama na mtoto wanakaa. Ni kusema wewe kama ni baba, wewe kama ni mwana, wewe kama ni mama ya watoto, ni ya kwamba Ukristo wako kwanza utatangulia kujulikana ndani ya jamaa. Ni kusema kila mtu yeyote anayeunda jamaa inabidi akufahamu ya kwamba wewe u Mkristo. Utasoma vizuri katika Zaburi 128, kitabu cha Zaburi 128, jamaa ya Ukristo. Mahali gani ambapo Ukristo utatangulia? Ni katika jamaa, na hapo ndiyo hatua ya kwanza ambayo itadhihirisha ya kwamba wewe u Mkristo. Na Ukristo unapofika ndani ya jamaa ndipo kutapatikana madhehebu ama makanisa ya Wakristo walio wa kweli, wasio Wakristo hao wa mifano. Ni katika Zaburi 128 mstari wa kwanza inasema, aendaye katika njia yake, taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema, mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao nyumbani mwa nyumba yako. Wana wako ama watoto wako watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Ni kusema Ukristo wa kwanza utadhihirika ni katika jamaa. Unapokuwa Mkristo kamili katika jamaa, wale ambao wanaunda jamaa wanakutambua ya kwamba wewe u Mkristo, ni ya kwamba tayari Ukristo wako hatua umekwisha kupiga hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ya kwamba utaishi na wenzio, jirani zako kwa usalama. Mezali sura yake 27 mstari wake wa 10. Mezali 27 mstari wake wa 10, ambapo kunadhihirisha Ukristo ama ulio wa kweli ni ya kwamba wewe na jirani zako mtakuwa mnatembea sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Jirani zako wapo namna gani? Mungu aliwalinganisha namna gani katika maisha ya mwanadamu? Ni Mezali 27 mstari wake wa 10, ambapo kumesema ya kwamba usimwache rafiki yako mwenyewe wala rafiki ya baba yako, wala usiende mbali na nyumba ya jirani yako. Hapa anasema ya kwamba usimwache rafiki yako mwenyewe wala rafiki ya baba yako, wala usiende nyumbani mwa ndugu yako kwa siku ya msiba wake. Kuna watu ambao wanaingia katika jirani zao na kuweza kuwaangalia jirani zao ni ya kwamba wameangukia katika misiba na kuendelea kuwachekea juu yao ama kuwasimanga. Hayo yote itadhihirisha ya kwamba wewe u Mkristo wala wewe si Mkristo, wala wewe hujapiga hatua katika Ukristo wako. Na chini wamesema ya kwamba mtu aliye Mkristo wa kweli anayeshirikiana na ndugu zake, wanasema ya kwamba afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu aliye mbali. Ni kusema jirani yako aliyo karibu na wewe, yeye anazidi yule ndugu ambaye mlizaliwa tumbo moja akiwa ni mbali yako. Basi tambua ya kwamba Ukristo ulio halisi, ulio wa kweli, ya kwanza katika jamaa, ya pili katika majirani zako, ya tatu ni ya kwamba utawaangalia wanyonge na wamaskini Wahitaji. Utasoma vizuri katika Mezali sura yake ya 19 mstari wake 17, ambapo kumesema yeye amkopaye maskini amemkopa Mungu mwenyewe. Ni kusema kila mtu anapoangalia mnyonge, mdhaifu, maskini, yeye aliye chini, lakini yeye anataka kumbeua na kumdharau, tayari Ukristo wake umekwisha kuwa na mawaa. Ni kusema Ukristo wake umeharibika tayari. Na hatua ingine itakaosababisha na kutambulika ya kwamba wewe umu Kristo wa kweli ni ya kwamba utaendelea kuwajali wajane na mayatima. Wajane na mayatima katika Isaya ni sura yake 22 kumesema ya kwamba usimtese mjane yatima, kwa maana Mungu hatakosa kuangalia. Ni kusema kila mtu anayemtesa mjane wala yatima tayari Mungu anamwangalia. Na katika Isaya ni sura yake ya kwanza mstari wake wa 23 kuna neno kubwa ambalo lipo hapo. Tupo kwenye neno ambalo linasema ni Ukristo wa kweli. Wamesema ya kwamba Isaya ni sura yake ya kwanza mstari 23 kumesema wakuu wako ni waasi, na hata kuna wengi ambao ni waongozi, lakini Mungu anawaangalia anasema eti ni waasi, ni rafiki za wevi. Ni kusema wengi ni marafiki za wamwizi. Ndiyo maana unapoangalia mabandia wamwizi wanaongezeka, ni ya kwamba wanao marafiki waitwao ya kwamba ni waongozi, ni ya kwamba wao si wa Kristo. Neno la Mungu amelitupilia mbali, hawalisamini katika maisha yao. Ndiyo maana hapa wamesema wengi ni wevi, wamwizi, kila mtu hupenda rushwa na hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hawayasikilizi. Ni kusema ya kwanza itakao kutambulisha ya kwamba wewe ni Mkristo uliye wa kweli ni ya kwamba utamjali mjane na yatima. Nyingine hatua ya tano ni ya kwamba kila mtu atakuwa ana kiu ya kusikia neno la Mungu, atakuwa ni mtu ambaye ana kiu ya kujua kweli. Jua ya kwamba katika Yohane Mtakatifu walisema ya kwamba ni mtu ambaye ataendelea kulikiri neno na kulipenda neno, na hata kwa kukiri neno hilo na kulipenda itamufananisha na atajua na atafahamu ukweli, na ukweli ndio utamuokoa. Ni Yohane ni sura yake 17 mstari wake wa 17 kunasema ya kwamba watakase kwa kweli, neno lako ndilo kweli. Ni kusema wengi wamekosa kujua kweli, ni ya kwamba hakuna hata mmoja aliye na kiu ya ukweli huo. Ni kusema wengi kuwa na kiu ya kujua ukweli na kuwa na kiu ya kuwa na Biblia, wengi imekuwa ni shida kubwa. Basi tuangalia waandishi walipoandika wakasema ya kwamba wengi kwa ajili ya kukataa Biblia na kutoipenda imesababisha wengi kutengana na mapenzi ya Mungu. Wanasema hapa katika kitabu wazazi, ikiwa mnataka watoto wenu wawe watumishi wa Mungu wakati ujao na kufanya mema ndani ya ulimwengu huu, ni ya kwamba Biblia mtaifanya chanzo ama mtaifanya chombo cha kwanza katika vyote mnavyovifanya. Kusema ikiwa mnataka wakati ujao tuwe na Wakristo walio wa kweli watakaosimama na kuongoza wengine katika haki, ni ya kwamba Biblia itakuwa chombo cha kwanza katika vyote tunavyovifanya, kwa kuwa hapa wanasema ndiyo inayodhihirisha mitego ya mwovu. Ni kusema ukitaka kujua mitego ya mwovu utapitia katika Biblia, ndiyo ya kwanza ambayo inapandisha taifa la Mungu na kuwakosoa katika maisha yao. Ni kusema ili mtu apate kujua mabaya yake na kuendelea kujijulisha mwenyewe na kujisikilizisha, ni ya kwamba neno la Mungu Biblia ameisamini, ameipatia maana yake ama usamani wake. Na ili mpate kujua kutenganisha mema na mabaya, ni ya kwamba mtakuwa na Biblia hiyo. Ingine ni ya kwamba Biblia hiyo ndiyo itakuwa kitabu kikuu kuliko vitabu vingine vinavyoleta elimu ama education. Ni kusema kitabu ya kwanza ambao hao educatrice, hao walimu ambao wanafundisha watoto wetu Wangewahi kuwa na kitabu kikuu kuliko vitabu vingine vya elimu, na hata iwe elimu la shule, iwe elimu la nyumbani, iwe elimu ya katika society ama katika umati wa watu, watu wangetambua ya kwamba hii Biblia ndiyo chanzo, ndiyo kubwa kuliko vile vyote. Ukristo tayari ungekuwa umekuwa ndani ya jamaa mbalimbali. Na hata hii kitabu Biblia eti ingepashwa kuwa kitabu ambacho kitakuwa juu ya vingine vitabu vyote, viwe vya katika mashule mbalimbali, viwe vya katika elimu mbalimbali, viwe vya katika maisha ya kibinadamu ya kawaida. Mtu yeyote angewahi kutambua ya kwamba Biblia ndiyo ya kwanza, ingewahi kuwa na nafasi ya kwanza. Basi kwa hiyo Ukristo ikiwa imekosekana katika ulimwengu huu, ni ya kwamba Biblia imenyang'anywa usamani wake. Tungewahi kugusia Biblia muda mrefu, lakini muda kuwa hauturuhusu. Lakini jua ya kwamba hatua za Ukristo, wakati ungali unaingia kanisani, Biblia umeacha nyumbani, hakuna hata siku moja ambapo utaitwa ya kwamba wewe umo Kristo aliye wa kweli. Ni kusema Ukristo wako una mahali ambapo unaegemea, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu haitambui kama Ukristo ulio halali, ulio wa kweli. Ndio maana utaona watu wengi kwa leo wanatembea katika ibada mbalimbali, lakini Biblia wameacha tayari. Hiyo yote ni lengo la mwovu, ni mitego ya mwovu. Basi Mungu aendelee kutuepusha na mitego hiyo ya mwovu, ili tuweze kusimama imara katika nyakati hizi za mwisho, tutambue Ukristo ulio wa kweli. Basi tuombeane yale. Mungu atubariki kwa hayo na aendelee kutuwezesha hatua zote za Ukristo tujifunza na tuelewe. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi tunaomba, amen.